Hivi sasa.
Na natamani wamfahamu kocha wao mpya, Sead Ramovic, kocha mwenye miaka 45 kama ambavyo umesema Wastara, lakini ni kocha ambaye hapo awali alifanikiwa kucheza mpira kwenye professional levels katika vilabu mbalimbali ikiwemo klabu ya VfL Wolfsburg, ligi kuu nchini Ujerumani.
Okay. Ndio.
Pia amefanikiwa kucheza kwenye klabu ya Borussia Mönchengladbach ambayo pia iko ligi kuu Ujerumani, lakini amecheza Lillestrøm pamoja na klabu ya Sivasspor ambayo hii ni klabu ya ligi kuu nchini Uturuki. Na baada ya kumaliza safari yake ya kucheza mpira wa miguu mwaka 2014, coach Sead Ramovic alijiunga na klabu ya FK Novi Pazar ambayo ilikuwa ligi kuu nchini Serbia, ambapo yes, miaka 10 iliyopita, yeah, mwaka 2014.
Ndio. Yaani huyo kwenye picha hajatoka muda mrefu, ni miaka 10 tu tangu astaafu soka.
Kwa hiyo mwaka 2015 alijiunga na klabu ya FK Novi Pazar ambayo alijiunga nayo akiwa kama kocha msaidizi wa timu hiyo, ambapo alidumu katika klabu hiyo kwa takriban miaka 5 mpaka mwaka 2020 ambapo aliachana na klabu hiyo, na rasmi mwaka 2021 akaenda kujiunga na klabu ya TS Galaxy iliyopo ligi kuu nchini South Africa. Sasa takwimu zake ndani ya ligi kuu South Africa ni kama zifuatazo. Msimu wake wa kwanza 2021 2022 ikiwa ligi kuu nchini South Africa, club ya TS Galaxy ilifanikiwa kukusanya alama 30 kwenye ligi kuu ambapo walishinda michezo 7, wakatoa sare michezo 9 na walipoteza michezo 14 na walimaliza nafasi ya 13 kwenye msimamo. Msimamo wa, tukumbuke, ligi ya South Africa na timu 16 ambapo mbili zinashuka daraja na ile ya 13 kupanda juu zenyewe hazishuki daraja. Kwa hiyo Sead Ramovic aliiwezesha timu yake kushika nafasi ya 13 ndani ya msimu wake wa kwanza. Msimu wake wa pili, msimu wa 2022 2023, kocha mkuu kocha wa bwana Sead Ramovic akiwa na club tena ya TS Galaxy walifanikiwa kushinda michezo 7, wakatoa sare michezo 14, lakini walipoteza mechi 9 kwenye msimu huo, ambapo mpaka msimu unatamatika Sead Ramovic pamoja na kikosi chake walifanikiwa kukusanya alama 35 ambapo walishika nafasi ya 10 kwenye ligi kuu South Africa. Nakumbusha tena ligi ya South Africa na timu 16. Msimu wake wa tatu,
Yaani kwa ule msimu wa kwanza ingekuwa kibongobongo huku basi ingekuwa ameenda kucheza playoff.
yes, kwenye nafasi ya 13. Kwenye msimu wake wa tatu ndani ya klabu ya TS Galaxy alifanikiwa kushinda michezo 12, akatoa sare michezo 8, akafungwa michezo 10 na alikusanya alama 44 na alishika nafasi ya 6. Huo ulikuwa ni msimu uliopita, ambapo pia ni moja kati ya msimu wenye mafanikio sana kwake binafsi na klabu ya TS Galaxy kwenye kipindi cha hivi karibuni, kwani walifanikiwa pia kufika fainali ya MTN8 ya ligi kombe ambalo ni kama la FA kwa upande wa South Africa. Lakini msimu huu sasa ameiongoza klabu hiyo kwenye michezo 6. Tukumbuke wiki moja iliyopita TS Galaxy na Ramovic wali agana, lakini ni Ramovic ambaye aliomba kuondoka kwenye kikosi cha TS Galaxy. Kwa hiyo ameiacha timu hiyo ikiwa imecheza michezo 6 haija iliyopita.
Hiyo ni wiki moja? Wiki moja iliyopita, leo ni tarehe 15. Kwa hiyo wiki moja iliyopita ilikuwa ni tarehe 9.
Yeah. Around tarehe, yes, around tarehe 9 huko.
Tarehe 9, tarehe 8.
Yeah.
Baada ya kichapo manake Yanga Dar es Salaam.
Yes, as soon baada ya kichapo kile cha Yanga, as soon as possible.
Yaani kwa hiyo tarehe 8 ndio aliomba kuondoka.
Yes, sasa baada ameiacha timu ikiwa imecheza michezo 6, haijashinda mchezo hata mmoja, imetoa sare michezo miwili, lakini imefungwa michezo 4. Na mpaka sasa TS Galaxy ilikuwa imekusanya alama 2 na ilikuwa nafasi ya 16 katika ligi yenye timu 16.
Ilikuwa maipo.
Ipo nafasi ya 16 katika ligi yenye timu 16.
Okay.
Kwenye takwimu za kiujumla za mwalimu Sead Ramovic ndani ya klabu ya TS Galaxy, ameiongoza klabu hiyo kwenye michezo 104, amefanikiwa kushinda michezo 34, ametoa sare michezo 31, lakini amepoteza michezo 39. Ana wastani wa ushindi au wa kufunga goli kwenye kila mchezo, wastani wake ni 1.09, lakini wastani wa kufungwa ni 1.10, lakini wastani wa kukusanya alama kwenye kila mchezo ana wastani wa kukusanya alama 1.28 kwenye kila mchezo ambao Sead Ramovic anaingia uwanjani na kikosi chake.
Tuanzie hapo Wakanda sambamba na Hamisa. Kocha ana wastani wa kukusanya alama 1.08 kwa kila mchezo.
1.28.
1.28 kwa kila mchezo. Na Miguel Gamondi ana wastani wa ushindi wa asilimia 80 katika kila mchezo kwa msimu huu. Kipi hasa unaona kimewasukuma Young Africans kumfuta kazi kocha ambaye ana profile kubwa, ana mafanikio makubwa, wakaja kumleta kocha ambaye takwimu zake zinatisha kidogo ukizitazama kwa kikosi kama Yanga ambacho kinapambania mafanikio na kuona kwamba Gamondi hafai kutokana na mwendelezo wa matokeo anayoyapata?
Well, kwenye upande wa profile ya kocha Sead Ramovic kiukweli ni profile ambayo inatia mashaka ukilinganisha na malengo ambayo Young Africans wanayo, kwa sababu moja, ni kocha ambaye kwanza anakuja kwenye utamaduni mpya, utamaduni wa Afrika Mashariki, utamaduni ambao ni tofauti kidogo na ule utamaduni wa Afrika Kusini. Pili, anakuja akiwa anaenda kwenye klabu ambayo achievements zake ama objectives zake, kwa ufasaha objective ni mashindano makubwa ya CAF Champions League. Mwalimu Sead Ramovic ni mgeni huku, ataenda kutumika kwenye CAF Champions League kwa mara ya kwanza akiwa na kikosi cha Young Africans. Tukumbuke TS Galaxy haijabahatika kucheza hizi big levels, kwa hiyo yeye pia anakuja kwenye hizi stages kwa mara ya kwanza na kikosi cha za mashindano ya Afrika.
Stages Kwani TS Galaxy si ndo msimu jana waliondoa Wydad, walicheza na Wydad ama nimechanganya mafaili?
Wewe unamwongelea Jwaneng Galaxy wa Star.
Okay, Jwaneng Galaxy.
Yes, Jwaneng Galaxy, yeah.
Ndio mimi nikasema sije nikachanganya mafaili.
Yes, kwa hiyo hii ni changamoto mpya kwake binafsi ndani ya kikosi cha Young Africans, hasa hasa kwenye objectives za klabu ambapo wanatamani kufika kwenye zile big stages za knockout za mashindano ya CAF Champions League.
Sawa.
Kwa hiyo kwake yawezekana binafsi kwenye akili, kwa sababu walimu wengi sasa hivi huwa tunaangalia unaofa nini kwenye timu yako. Timu yako inacheza katika muundo gani, unazuia vipi, unashambulia vipi. Alafu baadaye ndo tunakuja kuangalia una rasilimali gani ambazo zinaendana na wewe ambacho unacho. Kwa hiyo kwenye engo hii so far Young Africans inawezekana wamevutiwa na labda style zake ya kiuchezaji, namna ambavyo anazi line up team zake pamoja na tactical setup ya timu yake. Lakini profile wise ni kocha ambaye kwangu sioni kama ana ushawishi mkubwa sana. Mtu anaweza kaniambia hata Gamondi alikuja hivi. Gamondi alikuja akiwa na profile ambayo inavutia kidogo. Bingwa wa ligi kuu South Africa.
Kabla tujaenda kumchambua Gamondi, Hamisa, tu kwa dakika 2 tuambie tofauti ya style of playing ya kocha Sead Ramovic na kocha Miguel Gamondi.
Yeah.
Kwa utofauti wao uchezaji na unaonekana hakuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu hata mifumo yao ya uchezaji wanayoitumia ni mifumo ambayo ni sawa, inaendana, kwa sababu kwenye 4-2-3-1, 4-2-3-1 ambayo alikuwa anaitumia Gamondi pia na coach Sead Ramovic kwenye profile yake na inaonyesha kama ni muumini wa mfumo huo. Kwa hiyo sasa hiyo ni kitu kirahisi pia hata kwa kuingia kwenye timu na kuweza kuingiza falsafa zake, kwa sababu aliyetoka na yeye ambaye yupo wanaishi katika mifumo hiyo, kwa sababu mfumo wa 4-2-31 moja ya vile vigezo vyake ambavyo vinahitajika kwenye kuutumia mfumo huo huwa vitofautiani sana. Vinaweza vikatofautiana katika maeneo machache sana. Hasa labda katika matumizi labda ya fullbacks, kuna mwingine anaweza kaenda katika 4-2-3-1 yake akawa anaamua labda anafanya build up nyuma labda na mabeki watatu, au anaamua anafanya build up nyuma na mabeki wake wanne, lakini kuna involvement ndogo sana ya fullbacks wake kusogea juu. While mwingine atakuwa kama Miguel Gamondi tulivyomuona katika game yake kwamba anafanya build up nyuma na mabeki wawili, then kuna involvement kubwa sana ya fullbacks wake kama wingers wakiwa wanasogea pembeni, sasa kuwawezesha wale winga wao asilia kusogea ndani kuingia kwenye mstari karibu na namba 10 wao, kutengeneza mstari wa namba 10 watatu. Kwa hiyo ukiangalia zile attributes za mfumo wa 4-2-3-1 huwa hazitofautiani sana. Kwa hiyo pia inaweza ikawa ni rahisi kwa mwalimu kuweza kuinteract na wachezaji na kuweza kuingiza mfumo wake ambao utakuwa na vigezo ambavyo yeye anaviona anaweza kuvitumia katika mfumo huo, kwa sababu mifumo imetofautiana. Unaweza kuna mwingine anatumia labda 3-4-3, lakini kuna utofauti ambao kocha mwingine anaitumia huo na huyu ni tofauti kulingana na aina ya wachezaji ambao yupo nao na pia na nini ambacho yeye anakiona ana uwezo wa kukiofa kupitia mfumo huo.
Sawa, Wakanda, kwa mujibu wa Hamisa amesema kwa maana formation za makocha ama style ya uchezaji kwa makocha hawa wawili hazijatofautiana. Maybe ndio maana wananchi wakaopt kwenda naye kuliko makocha wengine. Twende sasa kwenye kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Nakumbuka mchana kwenye Kipenga Xtra na hata wakati baada ya kufungwa na Tabora United, mashabiki wa Yanga akiwemo Movich alisema kwa maana kocha ameshindwa kucontrol kambi ya wachezaji, ndio maana mambo yamekuwa hovyo mpaka ndani ya uwanja. Kwa kocha huyu anayekuja itawezekana yeye kuendana na kile ambacho Gamondi amekishindwa?
Well, unajua kwangu mimi sababu ya Gamondi kushindwa kucontrol discipline ya team sioni kama ni sababu ambayo Gamondi anatakiwa kuhusika nayo kwa 100%. Kwa sababu kwenye kikosi cha Young Africans kile ambacho kinatokea sasa hivi hasa hasa kwenye engo zima ya discipline kipo influenced na viongozi wao wenyewe wa Young Africans. Matabaka ambao wamewatengenezea baadhi ya wachezaji ndio wanaofanya wachezaji wenyewe wawe juu hata maamuzi ya kocha. Kuna muda ukiangalia treatment wanayopewa baadhi ya wachezaji wa Yanga ndio wanaofanya mchezaji afike hatua aone kwamba kwake mtu pekee anaenda kuripoti ni kwa kiongozi, lakini sio kwa kocha wake. Kwa hiyo hichi ambacho kilikuwa kinatokea kwa baadhi ya wachezaji wa Young Africans kilikuwa nje ya mikono ya Miguel Angel Gamondi, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji Young Africans walikuwa untouchable, yani ulikuwa huwezi kuwagusa. Kuna baadhi ya wachezaji kwenye kile kikosi kwamba wao tayari reporting ilikuwa moja kwa moja kwa viongozi wakubwa kabisa wa club. Kwa hiyo kumhukumu kocha na kusema kwamba kocha ndiye ambaye anasababisha club kukosa nidhamu, kwangu mimi sioni kama ni hoja ambayo ina mashiko. Kwa sasa anakuja Said Ramovic, mwalimu ambaye character wise nimejaribu kumfuatilia, ni mwalimu ambaye ana misingi migumu sana kwenye vilabu vyake. Akiwa kwenye klabu ya Team Sukazi Galaxy ambayo ndio hii TS Galaxy, ni mwalimu ambaye ameongoza klabu hiyo katika misingi mizima ya nidhamu. Hasa anakuja kwenye klabu ambayo influence ya viongozi kwa baadhi ya wachezaji ni kubwa sana. Na tunajua ni kama mwanzoni nilivyozungumza, utamaduni wa soka la Afrika Mashariki ni tofauti kabisa na utamaduni wa soka la Afrika Kusini. Kuna sehemu kubwa sana hasa hasa kwenye misingi ya weledi, huku wenzetu wametuzidi. Sisi tukizungumza weledi ambapo tumezidiwa na wenzetu ni sasa involvement ya viongozi kwenye maamuzi directly ya klabu hasa hasa kiufundi pamoja na kimbinu. Hiyo ndio changamoto ambayo atakuja kukutana nayo kwenye upande wa Young Africans, kwamba atakuja kwenye klabu ambayo kuna mchezaji kwake yeye atakuwa mdogo tu. Yani kuna baadhi ya wachezaji mule kwenye ile timu, yani huyu kocha yawezekana itabidi aishi kwa kadri ambavyo amewakuta wanaishi hapo nyuma. Yawezekana akaja akabadilisha tu baadhi ya vitu ikiwemo wachezaji kuwahi kuripoti kambini kabla ya mchezo. Tukumbuke stories zilizopo ni kwamba na ambazo viongozi wa Young Africans wanasema ndo sababu kuu yao kumfukuza Gamondi ni kwamba Gamondi alishindwa kuhakikisha kwamba wachezaji wake wanawahi kuingia kambini siku kabla za mchezo. Gamondi alikuwa anataka wachezaji wake waingie kambini masaa 24 kabla ya mchezo. Lakini viongozi walikuwa wanataka wachezaji wawahi zaidi ya hapo. Kwa hiyo inawezekana Said Ramovic akaja aka-influence hicho kitu kwamba okay, wachezaji hapo wataripoti masaa 72 ama masaa 48 kabla ya kila mchezo ambao tutaenda kucheza. Hiyo ndio engo pekee ya nidhamu ambayo anaweza kaifocus.
Kabla haujaendelea huko, umezungumza kuhusiana na ishu ya matabaka ambayo yapo baina ya wachezaji wa Young Africans.
Yeah. Yeah.
Kuna wengine wanaonekana wako juu katika uongozi, wengine ndo wanaripoti kwa kocha Gamondi, na kinachosemekana ameshindwa kucontrol.
Yeah.
Anawacontrol vipi wachezaji ambao wako juu ya power yake ya kiuongozi, lakini huyu ambaye anakuja umesema ana misimamo mikali. Uongozi utakubali kumwachia mamlaka kwa wale wachezaji ambao tayari walishazoea wakiwa na chochote kwanza, uongozi kwanza?
Na ndio maana nilisema hichi ambacho kimetokea kwa Gamondi hakihusiani na Gamondi, bali moja kwa moja fault mimi nilikuwa naipeleka kwa viongozi wa Young Africans. Yani kosa lao wamelidondosha kwa mwalimu na imekuwa ni rahisi kwa mwalimu kuondoka kulingana na namna ambavyo klabu ilikuwa iperform. Halafu ukiangalia mitandaoni tunaziona video za wachezaji wa Young Africans namna ambavyo wanakula maisha kwenye vilabu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo Gamondi wao wanaamini wamemuondoshea nayo. Lakini tukija sasa kwenye hoja rasmi ni kwamba Said Ramovic anakuja kwenye klabu ambayo ipo kwenye hiyo misingi kwamba hawa wachezaji wao tayari walishajitengenezea hilo hicho kieneo kwamba wao watakapokuwa na chochote kile wataenda moja kwa moja kwa viongozi, na viongozi wao wenyewe ndio waliokuwa wana entertain hivi vitu ambavyo tunaviona hivi sasa. Kwa hiyo wameenda kumwajiri Said Ramovic. Kama nilivyosema, haiba yake ni mwalimu ambaye ni strict sana kwenye misingi ya nidhamu. Kwa hiyo kwao changamoto ya kwanza ambayo viongozi wa Young Africans watatakiwa kukabiliana nayo ni kwanza wahakikishe wale wachezaji ambao walikuwa wanaenda kuripoti kwao moja kwa moja sasa hivi warudi kufata utaratibu wa klabu. Meneja ndo anatakiwa kuwa mtu mkubwa kabisa kwenye klabu, hasa hasa kwa jambo lolote linalomhusu mchezaji. Wakifanikiwa kuishi kwenye misingi ya aina hiyo, kazi ya Said Ramovic kwenye klabu itakuwa nyepesi sana kuinfluence nidhamu kwa wachezaji wake. Lakini kama viongozi wa Young Africans wataendelea kuruhusu wachezaji, baadhi ya wachezaji kwenye timu hiyo kuwa na pawa kubwa ya kimaamuzi kuliko kocha mkuu, basi Said Ramovic yawezekana tukaja tukaona naye akaishi kwenye misingi ile ile ambayo aliishi Miguel Gamondi.
Na Wakanda, hayo yanafanyika kwa namna gani? Kwa sababu umezungumza wachezaji kulimit hivyo vitu ambavyo vinaendelea nje ya uwanja, lakini kuna wakati uongozi umeonekana ukientertain kile ambacho kinaendelea. Let's say katika ile siku ya mwananchi, kila mmoja mtu anajua kile kinachoendelea baina ya Stephane Aziz Ki na msanii yule.
Yeah.
Na juzi wakati siku ya mwananchi pale mbele ya umati wa watu alitokeana wakamintroduce msanii, ni kwa maana MC akauliza, bwana, lini tunapata sherehe humu ndani?
Na kama
Mambo yamekuwa kama namna hiyo, na hivyo ndio vinavyosemekana kwa maana vinaharibu performance ya wachezaji. Vipi wanaweza kuvilimit sasa?
na kulithibitisha hilo Wastara Msese, siku ile ya siku Mwananchi, kikosi cha Young Africans kilikuwa kinapiga picha ya pamoja ya kikosi. Mshereheshaji wa tukio alimuita Pacome Zouzoua kwenye stage. Pacome alichelewa sana kwenda kwenye stage kwa sababu kocha alimkataza Pacome kwenda kwenye stage, kama tutakumbuka.
Kwa nini?
Kocha alimzuia kabisa Pacome kwenda kwenye stage kwa sababu tayari aliamini kwamba ni muda ambao wachezaji wanatakiwa kwenda kufanya warm up. Tayari sessions zinatakiwa zianze za warm up, lakini bado mshereheshaji anataka tena kufanya activity na mchezaji. Lakini baadaye nani alishinda? Mshereheshaji alishinda. Kwa hiyo kuonyesha kwamba tayari kuna baadhi ya watu walikuwa na power kuliko hata kocha kwa baadhi ya wachezaji. Tuliona pale Pacome alipanda kwenye stage na kuna mtu alimbusu miguu Pacome kwenye stage. Alimfunga na kamba za viatu. Kwa hiyo ile tayari ilikuwa inakuonyesha kwamba kuna matabaka ambayo viongozi wao wanawatengenezea baadhi ya wachezaji kwenye timu, kiasi kwamba kuna baadhi ya wachezaji mule ndani sasa hivi kocha atakayekuja kwao, kocha ni mtu ambaye atawapanga kwenye lineup, atawafundisha tunachezaje, atawawekea misingi ya kiuwanja. Lakini linapokuja swala la nje ya uwanja, si hata meneja ambaye alikuwa anaweza kuwagusa. Ruhusa zao zilikuwa zinatoka moja kwa moja kwa viongozi wa club. Kwa hiyo sasa nasema Said Ramovic kitu ambacho anatakiwa kuja akijua kabisa anakuja nacho ni kwamba anaenda kukutana na wachezaji ambao wana power kumzidi yeye. Kwa hiyo kama wamekana viongozi wa Young Africans na wamefanikiwa kulisort out hili mapema kwamba okay guys, mimi nakuja kwenye timu yenu, mimi jambo langu la kwanza ni nidhamu, mimi kwangu mchezaji ni mtoto wangu, lazima ataishi kwenye misingi yangu. Basi hapo yawezekana kazi ya Said Ramovic ndani ya kikosi cha Young Africans ikawa nyepesi. Lakini kama tutaendelea kuona wachezaji wa Young Africans wakiishi vile vile ambavyo waliishi kabla ya kocha Said Ramovic, nikimaanisha chini ya uongozi wa Miguel Angel Gamondi, inawezekana tukawa tunazidi kuona kitu kama hichi performance tukaiona, lakini issue ambayo Yanga wameamua kumuondoshia Gamondi, issue ya nidhamu kwa wachezaji, tutaendelea kuiona ikiwa ina vile vile issue nidhamu mbovu. Lakini upande sasa wa kimbinu, inawezekana Said Ramovic akaja akaperform kwamba licha ya matatizo ya nje ya uwanja huko wachezaji sijui wanaenda club sijui nini, tukaendelea kuona kwamba wachezaji wakifika uwanjani wana perform majukumu yao na mwisho wa siku timu inapata matokeo, inashinda. Lakini kama sasa hivi vitu viwili havitoenda kwa pamoja, kwamba wachezaji ishu nzima za nidhamu zikaendelea kuwa mbovu, lakini matokeo yakazidi kuwa mabovu tena uwanjani, tutakuja kuona kule kule kwamba Yanga wanamuondoa tena kocha kwa sababu aidha wachezaji hawana nidhamu. Kwa hiyo kwangu ni move ambayo Said Ramovic yeye kama kocha mkuu sasa hivi kama hajafanya hichi kikao, basi anatakiwa kuwaita viongozi wa Young Africans mara moja na kuambia okay guys, mimi nakuja kwenye timu yenu, lakini mimi hapa mimi ndo boss. Yawezekana meneja wangu yuko hapa, lakini mimi pia nina maamuzi yangu kwa hawa wachezaji. Kama mnataka wawahi kambini, watawahi kambini, lakini mjue kabisa kuna misingi ambayo mimi nitawekea hawa wachezaji ambao hawa hawatakiwi kuikiuka, ikiwemo masuala ya kuripoti juu ya uongozi wakati mimi nipo. Akifanikiwa kwenye hilo na wachezaji wakaishi kwenye hilo, hili swala la nidhamu ya upande wa Young Africans tutaona likitibiwa.
Hamisa Gamondi alijiunga na wananchi Julai 2023 na kuanza msimu mpya 2023-24 katika michuano ya Ngao ya Jamii ambako amepoteza fainali mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Akaja kwenye ligi kuu akachukua kombe katika Federation, akachukua kombe akawafikisha Yanga robo fainali ya kwanza.